Tambua dalili za mwanaume ambaye hana mpango wa kukuoa. Nisikilizeni vizuri kina dada. Wahenga walisema raha ya mapenzi umpate anayekupenda. Leo nakuletea dalili za mwanaume ambaye hana mpango wa kukuoa ili uweze kujilinda na mwanaume huyo. Mwanaume namba 1. Atakutafuta wakati wa kukutana kimwili tu. Mtu kama huyo atakutafuta kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe tu. Atakutafuta kwa dhumuni la kutimiza tamaa za mwili wake. Hawezi kukutafuta kama hana haja na wewe. Mtu kama huyo unapaswa kuwa naye makini zaidi na maanisha mwepuke. Wa pili, mwanaume ambaye sio muuaji ataki umjue kiundani zaidi. Mwanaume ambaye hana mpango na wewe hatotaka umjue kiundani zaidi. Mtakutana njiani au hotelini, hapo ndio mwisho. Hatotaka kukutambulisha kwao wala kwa ndugu zake. Ukiona hivyo mwepuke haraka mtu huyo. Mwanaume wa tatu, hatozungumzia mipango ya maisha na wewe. Mwanaume tapeli hawezi kuweka mipango yake wazi kwako. Hatotaka umjue kiundani zaidi, na pindi unapoanzisha mada za maendeleo yenu atakukwepa na kukuacha njia panda. Ukiona upo kwenye mahusiano na mwanaume na anakukwepa kwepa, ujue wazi kuwa huyo hayupo na wewe, kaja kukuzuga tu. Cha zaidi atakuwa anazungumzia masuala ya starehe tu na mambo mengine ya anasa, ila kuhusu maisha yenu ya kesho hatozungumzia kabisa. Mwepuke na ukae mbali naye. Wanne, kila nafasi atakayokuwa na wewe ni kukudanganya tu, hakuna ukweli. Kila mtakapokuwa pamoja hakuna neno la kweli atakaloliongea, mengi atakuwa ya uongo na kukulahai. Ukimwona mwanaume anakuwa mwongo mwongo, hana mipango inayoeleweka, ujue kuwa huyo anakupotezea muda wako. Tambua kuwa mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa hawezi kuwa mwongo mwongo. Atakuweka wazi mambo yake na atatamani ujulikane na familia yake, ndugu, jamaa na marafiki zake wote. Hatakujali na kukutengenezea njia za kufikia malengo yako kimaisha. Hatashiriki tabu pamoja na wewe. Hatakushirikisha mipango yake ya kesho. Ukiwa umeelewa ujumbe huu, basi yaweke akilini mwako. Zipo dalili nyingi, hizo ni kwa ufupi tu. Tukutane kwenye grupu langu la WhatsApp.